Sana.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Haya, tuanze na huo mwongozo.
Naomba mwongozo wako kwa kanuni ya 170, naomba niisome. Mbunge anayeingia kwenye ukumbi wa Bunge au ukumbi mwingine wowote ambao kikao cha kamati kinafanyika au maeneo mengine yoyote ambapo shughuli za Bunge zinafanyika, atawajibika kuvaa mavazi nadhifu na yenye kuhifadhi heshima yake, hadhi ya Bunge na utamaduni wa nchi kama inavyoainisha katika kanuni hii. A. Katika mavazi ya kina dada zetu wanawake, vazi lolote la heshima, yaani ambalo si la kubana mwili, lisiloonyesha maungo ambayo kwa mila na desturi za Kitanzania hayapaswi kuonyeshwa na ni refu kuvuka magoti. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa sababu Bunge ni kioo cha wananchi, kioo cha Tanzania. Kuna dada zetu wanavaa nguo za ajabu ambao ni wabunge. Tunaonyesha nini kwenye jamii? Mheshimiwa Spika, ninaomba baadhi ya dada zetu waheshimiwa wabunge mavazi yao kwa kweli yanalivunjia heshima Bunge. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Tunaweza tukapata mifano, Mheshimiwa Amir?
Upo?
Nakuruhusu uendelee kuniambia.
Unaruhusu? Mheshimiwa Spika, nitakapomtaja kama utaruhusu aje hapo itakuwa ni vizuri. Unaniruhusu nimtaje?
Nakuruhusu endelea, Mheshimiwa Amir.
Mheshimiwa Spika, mfano kuna dada yangu nipo simama hapa, mkono wa kulia ana shati ama t-shirt ya njano. Angalia suruali aliyoivaa Mheshimiwa Spika, aje hapo. Huyo ni mmoja. Amevaa miwani mieusi.
Asante sana Mheshimiwa. Kwa konsani hii ni kuombe Mheshimiwa ukavae vizuri zaidi, alafu utajiunga nasi baadaye. Asante sana. Kuna mwongozo mwingine wowote? Na nichukue nafasi hii basi kuwaambia waheshimiwa wabunge, akina mama hasa, kuwa makini sana na masuala ya mavazi. Na kwa hatua hii naomba tusikilizane. Kwa hatua hii nawaagiza Sergeant at Arms na timu yako yote inayokaa kwenye mageti ya Bunge, kuanzia sasa mbunge yeyote ambaye amevaa mavazi yasiyostahili mumrudishie getini huko huko, kwa sababu hili sio lalamiko la kwanza, tumepata mara kwa mara malalamiko consistently ya baadhi ya wabunge, wengine watu wazima kidogo, lakini bado wanavaa vitu vya sijui wanatafuta nini. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu ndio kanuni zetu jamani, ni kanuni zetu, na hasa unajua kwa mila zetu na desturi, kwa wanawake is even more kuzingatia nidhamu ya mavazi. Nawashukuruni sana. Sasa.